Bwana asifiwe.
Amina.
Sijui adui amepanda nini usiku ya maisha yako, lakini nataka kutangaza mchana leo ya kwamba wiki hii siku 8 ambazo tuko mbele ya uso wa Bwana, hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia, hakuna kitakachosalia. Kama ni wewe, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni heshima yangu mwenyewe mnaji wa leo, mtumishi wa Mungu, askofu wetu Yohana kutoka kule Dodoma Masinga. Bwana asifiwe sana. Askofu wetu, karibu sana. Naomba usimame umpigie Bwana makofi ya shangwe, makofi makubwa kabisa, mpigie Bwana, mshangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja kwa ajili ya kuendelea. Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusimame. Simama, fanya namna hii kidogo. Ehe, tena au umekuwa huwezi? Haya, kaa. Haleluya. Tuombe. Ninakupenda Yesu kwa sababu ni mwema na uko hapa. Utendaji wako na uweza wako uko hapa. Mkono wako uko hapa. Ninakushukuru Mungu katika jina la Yesu. Amen. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kama mlivyosikia, mimi ni Daktari Yohana Simon Masinga. Niko huko Dodoma. Mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Philadelphia. Haleluya. Bwana tukuzwe. Nimekuwa nikimtumikia Bwana tangu ujana wangu, na nimekuwa nikimuona katika utendaji wake. Mke wangu Grace anawasalimia sana. Haleluya. Na kanisa la Dodoma pia pale nilipo linawasalimia sana, maana niliwaaga kabisa, na kwa wiki zote hizi tangu nilipopata taarifa, tuna yale maombi ambayo tunaanza saa 12 asubuhi, na mimi huingia saa 11 asubuhi kwenye maombi mpaka saa 1 kila siku, ili kutafuta uwepo wa Bwana. Huwa ninawaambia waombee hii kitu hapa. Kwa maana hiyo basi, Bwana yuko hapa na yuko pamoja nami. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Furahi kuona ndugu zangu. Fernandes ni rafiki yangu sana huyu. Amen. Barikiwe sana. Ninamfahamu miaka mingi kabla hata hajaoa, anachumbia chumbia. Ni rafiki yangu sana. Bwana tukuzwe. Nafurahi kumuona pia Paulo Mitimingi. Amewahi kuwa mshirika wangu zamani. Na mimi nikiwa mchungaji kijana zaidi sana. Kwenye kanisa langu la kwanza nililoanza huko Tabora, nilikutana naye mwaka wa 75 ambapo nilipokuwa nimeanza kanisa huko Tabora. Nashukuru ananiheshimu hata sasa. Unajua kuna wengine wakikua hawaheshimu wazee au wazazi, lakini nashukuru sana Paulo. Asante. Asante sana kwa GB Banali. Alikuwa ananisalimia hapa, sasa unakumbuka nilikukaribisha Tanga? Barikiwe. Asanteni sana watu wa Mungu. Najisikia furaha sana. Kwangu hii ni Shilo ya pili. Ya kwanza mama alinikaribisha nikaja hapa nikanena.
Nashangaa sana askofu wetu naye wameona kwamba nije. Inaonekana ninakubalika hapa. Asante sana. Asante sana. Tutakuwa na wiki nzuri. Mwenyekiti wa kamati Mapanga aliniuliza, wewe unakuja kuongea kitu gani unafikiri? Nikamwambia mimi nitazungumza habari za imani na uponyaji. Imani ina mapana sana. Kuna imani ya kudumu kumshika Yesu, kuna imani ya kupokea vitu, ina mapana sana. Zamani mimi naweza nikawa sina uwezo wa kupiga kelele sana, maana kuna wengine wana uwezo bado wana nguvu sana. Nimesikia hapa wakizungumza, akiongea pote panatetemeka, lakini sauti yangu nyororo itende kitu kwako. Atukuzwe Bwana wa majeshi. Haleluya! Woo! Habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti zikihubiriwa kwa usahihi lazima zisababishe wokovu, uponyaji, miujiza. Na huo ndio msingi wa injili yake Yesu Kristo wa Nazareti. Woo! Atukuzwe Bwana wa majeshi. Habari njema za Yesu Kristo wa Nazareti zikihubiriwa kwa usahihi lazima zisababishe wokovu, uponyaji, miujiza, na huo ndio msingi wa injili yake Yesu Kristo wa Nazareti. Geukia rafiki yako mwambie tarajia muujiza. Sema.